Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sister Irene, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh. Kwanza happy Mother's Day.
Thank you.
Najua we ni mama, una watoto na vitu kama hivyo, kwa hiyo ni siku yenu na ni siku kubwa pia, lakini umekuja kushow up kwenye uzinduzi wa movie ya Aunty Ezekiel Mama. Nini ambacho kimekuvutia sana mpaka wewe kuweza kushow up na kutokea hapa siku ya leo?
Kwanza kabisa kwa sababu ni mwanamke mwenzangu. Pili kwa sababu ni mama kama mimi. Tatu kwa sababu ni siku ya wamama duniani. Nne kwa sababu ni revolution katika filamu za kibongo ama industry nzima ya Bongo Movies. Yes.
Kwenye industry kumekuwa kuna tetesi au story fulani fulani hivi kwamba kumekuwa hamna ule umoja na vitu kama hivyo. Hili nalo pia unalizungumziaje kwenye kiwanda cha movie nchini?
Kunapokuwa na wengi kuna mengi most times. So inategemeana na umoja ambao unaongelewa specific. But I think kwa wale ambao kama sisi tuna chama chetu cha Bongo Movie, tuko wote as a package, tunashirikiana katika mambo mengi, ndo kama hivi leo huu ni umoja. Mpaka sisi tumeweza kuja, then that means huu ni umoja. Sasa sijui ni umoja gani unaongelewa.
Kumekuwa yani ile kusapotiana na vitu kama hivyo, unajua watu wamekuwa wanasema waende watu fulani au kuna watu fulani special kwa ajili ya kitu hicho.
Hiyo iko kila sehemu kwa sababu ni kitu ambacho yani sio cha ajabu lazima kuwe na makundi makundi katika mkusanyiko wa watu wengi, lakini as an industry nafikiri tuko pamoja na tunafanya vitu hasa hasa vile vya muhimu kwa pamoja zaidi, na we're together, na bado tunafanyia kazi ule umoja wa moja, you understand? Kwa sababu bado hatujawa moja ile kama moja, so we're still working on that.
Kumekuwa pia na issue ya kugombana mkiwa location na vitu kama hivyo, ndio ambayo ilisababisha mpaka zile story ambazo zilikuja kwenye Instagram na vitu kama hivyo. Hizi kugombana na nini huwa zinasababishwa na nini kwenye mkiwa location, mkiwa mnafanya kazi zenu?
Guys, kugombana ni kitu cha kawaida. Nyumbani yenyewe wewe hukai na mamako mkagombana, she's your parent, lakini mnagombana, right? Na sio kugombana kama kugombana, ni kupishana tu Kiswahili. It is allowed. Kukubaliana, kutokukubaliana, agreeing to disagree to some things, it's allowed. So ningependa ichukuliwe hivyo kwamba sio kwamba tunagombana location, but tunaishigi maisha ya kawaida. We are not angels.
Kweli binadamu tunakosea na hatujakamilika. Tuzungumzie sasa issue nzima ya movie ya Aunty Ezekiel. Tumeona kwamba Aunty Ezekiel amecheza movie na mwanae ili kuweka uhalisia. Unafikiri kuna umuhimu wa kufanya hivyo ili kuonyesha ule uhalisia?
Ni nzuri kwa sababu Aunty Ezekiel ana historia yake yeye kama yeye. Ana historia kwa nilivyomsoma Instagram, kwanza mwenzetu hajabahatika kupata mapenzi ya mama 100% mpaka wakati huu. So I think ni forum ambayo ameichukua kutumia kuexpress kile anachokimiss, maybe kuexpress yale mapenzi ambayo angependa mtoto wake apate, kuexpress yale mapenzi ambayo anampa mtoto wake, umenielewa? So bado hatujajua ni nini ambacho ameexpress specific mpaka tutakapoenda kuangalia. Yes.
Okay, Irene Paul ni mama na una watoto pia. Mwanao akitaka kwa mfano kusema anataka kufuata kile ambacho wewe unakifanya, utamruhusu?
Akifikia katika the right age, yes, I'm proud of being a Bongo Movie actress. Umenielewa? So akifikia katika stage ambayo naona na dalili hizo, nitamuencourage. Yes, nitamuencourage chochote kile, kwa sababu mimi naamini mtoto yoyote ni nyota, ni nyota ambayo inatakiwa kung'aa, na ili kung'aa anahitaji vitu fulani fulani tu kuweza kung'aa naturally. Umenielewa? So yes, akionyesha kwamba ana mpango wa kuwa an actress kama mimi nitafanya, lakini sitamlazimisha kama hana hiyo karama ya kuwa actress.
Okay. Kwenye moja ya interviews Aunty Ezekiel aliweza kuzungumzia kuhusiana na situation moja ambayo ilitokea kwenye movie na akamkumbuka mama yake, mwanae aliumwa akawa anamkanakana na vitu kama hivyo. Leo ni siku ya mama duniani, ni kipi ambacho unakikumbuka ambacho mama alikufanyia alafu anakuhadisia alafu yaani unatamani mpaka hata kulia sasa hivi?
Da.
Vitu vingi sana. Sana sana sio ambavyo mamangu amenihadithia, ni vitu ambavyo mimi mwenyewe tu katika akili yangu vinapita katika akili yangu. Labda unajua watoto wa kike tunavyokuaga katika usichana, kutoka utoto kwenda usichana tunapitiaga mengi sana. Alafu ni katika stage zile ukiongeleshwa na mamako, yani unaona how come, umenielewa? Ya mama vipi, umenielewa? Sometimes tunafikia hadi stage tunawajibu wazazi wetu. So baada ya mimi kuwa mama, nafikiri nimejifunza mengi sana na natamani ningerudisha vitu vingi sana ambavyo nilishawahi kumfanyia mama yangu, ingawa yeye hawezi kuvikumbuka vingine, mimi kuna nafsi tu ambayo inanisuta kwenye vingine. So ni vingi ambavyo maisha yangu ni historia, upendo wake ni historia, kila kitu kwangu ni historia.
Okay, leo ni siku ya akina mama duniani. Una ujumbe gani kwa akina mama wote duniani?
Wamama ni watu wa muhimu sana kwetu. Katika miguu yao ndio mbingu zetu zilipo, ndipo dunia yetu ilipo, ndio mito ya baraka zetu ilipo. So wazazi hasa hasa wakina mama wanajua, ninaamini kwamba wanapotabasamu baraka zinafunguka juu yetu. So wajifunze kutabasamu zaidi.
Okay, japokuwa watoto wana naniza hapa na pale na vitu kama hivyo, si ndio?
Yeah. Yes, watoto tunazingua kiukweli, tunasumbua sana, lakini mama utabaki kuwa mama. Mama wewe ni Mungu, na kama ambavyo Mungu wa mbinguni hamnyimi mtoto wake chochote, basi na mama pia akikunjua moyo then kila kitu kinakuwa sawa.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.